Yes, bana vipi, uko fresh kabisa. Inawezekana kabisa kwamba wewe ukashindwa kuongea moja kwa moja na unafahamu kwamba yule ambaye unataka kuongea naye moja kwa moja akawa tayari na yeye ana feel the same kile ambacho unataka kuongea. Hii bana imekuja baada ya msanii kutoka pale nchini Kenya Otile Brown kumwandikia Diva kupitia Instagram ujumbe huu, akaandika Diva, then akaweka emoji kama za kuita hivi, akaandika huwa najua unanipenda ila mbishi, akaweka emoji ya busu, then akaandika nakupenda pia. Sasa baada ya hapo Diva the Boss mwenyewe baada ya kuona ile post naye alikuja, ikabidi naye amwandikie ujumbe huu, akamwitikia Otile Brown, akamhashtag Otile Brown, akacheka sana ha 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 ha. Akamwandikia akisema you know I adore you, akaweka alama za moto moto hivi, afu akaandika love love love, akaweka na emoji zenye makopa kopa. Sasa inawezekana mzee Otile Brown akawa amefichua siri za moyo wake, hisia zake juu ya mtangazaji kutoka Tanzania Diva the Boss, na kusema yeye anampenda sana, na tunafahamu kwamba ni miezi mitatu tu imepita tangu Diva kuachana na ndoa yake, na sasa ni msanii huyo kutoka Kenya amejitosa na kutupa karata yake. Nini kitatokea hatujui bana. Lakini pia nawakumbushe kwamba Otile Brown hivi karibuni ameachia ngoma yake inaitwa Furukuta. Ngoma hiyo Diva mwenyewe aliitaja kama ni ngoma yake pendwa kuanzia sasa hivi. Pengine watu wanatuficha nini kinaweza kinaendelea kati yao, na sisi hatujui bana. Tutegemee nini kuona Diva na Otile Brown, Kenya na TZ? Ndio hivyo maisha yanaenda. This is Karim and this is KD Podcast. Ciao.